Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, inavyoonekana ni kwamba kuna ugomvi kumbe mkubwa sana kati ya Haji Manara pamoja na Mo Dewji eti.
Yep. Sasa hivi
Baada ya Mo Dewji kuwa amezungumza kwamba oh, sijui nini oh, nini.
Kwa manake issue ilikuja ikaonekana baada ya Manara kuwa amemwongea Mo Dewji kwamba alikuwa anampelekesha, alikuwa hamlipi mpaka sometime hata zile tiketi za kwenda nje hapewi. Kwa hiyo akaona kama vile anajilipia mwenyewe.
Anajilipia mwenyewe.
Kwa hiyo vitu vilikuwa ni vingi sana, na tukaja kuona hatua kubwa sana maamuzi aliyokuja kuyafanya Mo Dewji, aliamua kumblock Haji Manara pamoja na Diamond Platnumz. Unajua zile sijajua ni nini, sema wote.
Hivi kwa nini boroko wale? Ali Diamond alilalamika pia, alionyesha ni kuguswa na tukio la Manara kujiondoa pale.
Ah, okay. Ule ujumbe wake. Akasema kama hey, kumbe na nyie ndo wale wale. Alafu tena akawa Manara alikuwa anamsifia sana Diamond hata kwenye ile press conference anasema kwamba Nasibu akasimama na kunitetea kwamba ijeni pesa yenu. Eh?
Manake pia Manara akasema aha, kumbe walikuwa kitu kimoja.
Kwamba kumbe manake hata Diamond kumbe
Kwamba Diamond aliambiwa wimbo wa Simba hautakiwi kutajwa mtu yoyote tofauti na Mo.
Tofauti na Mo.
Alafu Diamond akasema ijeni mahela yenu.
Kwamba sasa katiba ya Simba inasema haitakiwi kumtaja tofauti na Mo, inatakiwa umtaje tu Mo peke yake. Lakini watu nao hivi utani unasema kwamba kosa lilianzia pale Diamond alipoimba kwenye wimbo wake kwamba ni utani, lakini kwamba Haji Manara anacheza afu Mo anarukaruka.
Mo anarukaruka.
Yaani tajiri arukeruke afu mwingine acheze. Unajua kuna tofauti ya kucheza na kurukaruka.
Sasa jana bwana mchezaji wa Simba Chama alikuwa live bwana kwenye Instagram yake na alikuwa anazungumza mambo mengi, lakini katika kuzungumza kwake bwana akawa anamsifia Manara.
Yep. Yeah. Manara.
Akawa anamsifia Manara. Unajua bwana, hawawezi wakakuchukia wote kwenye chama.
Wote ya kabisa.
Lazima kuna watu ambao watajitokeza wanaokupenda.
Wanakupenda.
Kwa sasa huyu Chama akawa anamsifia Manara.
Yep.
Mo Dewji bwana akaja pale, jamaa yuko live. Jamaa yuko live Instagram, kuna watu wago wana comment pale.
Okay. Yeah.
Ikaonekana comment ya Mo ambayo inasema kwamba Haji ndio anakulipa mshahara wako.
Kwamba huyo ndo aga nakulipa mshahara unayemsifia, unajua zile.
Huyu jamaa anaonekana
Kwa maana yake ameshamchukia mwamba. Unajua
aone yapi hivi anajishushia credit kama tajiri boss.
ya kabisa tajiri. Unajua mtu unajua jina lake tajiri.
Angenyamaza.
Unajua ni mtu mkubwa sana Mo. Yaani Mo ni mtu ambaye ana jina kubwa sana Tanzania. Yaani sio Tanzania tu, Afrika.
Afrika
Unaona, kawekeza mpaka nje ya nchi, lakini bado anaonekana hadi kwenye vitu vidogo vidogo anakuja kama vile ana panic fulani hivi.
Angenyamaza. Amepanic.
Unajua zile. Ndio maana unasema kama vipi jamaa kweli, mbona ni kama vile anaendeshwa na kama vile kijana wakati ni mtu mzima, umri umeenda.
Ala, ni kijana. Ni kijana.
Miaka 40 na
Tajiri kijana. Yaani wewe si ndio tajiri kijana?
Ya, ni tajiri kijana of course, lakini sasa ukishafikisha miaka 40 kidogo utakuwa kuanzia 40 hivi akili kidogo unakuwa unaachana achana mambo mengine.
Sasa hamna, inavyoonekana huyu jamaa anapenda sana mitandao.
Yeah, of course. Alafu anaendeshwa na mitandao pia. Ndio maana hata Haji Manara anasema kwamba mshikaji kipindi kile anakuja alimpigia simu akamwambia inaonekana sasa hivi unaongelewa wewe kuliko mimi. Kwa hiyo naye kumbe anataka yani ile Haji Manara anasifika sana, yeye anataka ni yeye ndo
Manara sasa aliogopa kabisa.
aliogopa sana.
Boss ananipigia niambia.
Bosi ananiambia no, Steve, no, watu kila mtu anakujua wewe kuliko mimi. Kwa nini lakini Haji Manara akamwambia sasa mimi nifanyeje? Kwa sababu watu wenyewe ndo yeye kwanza ukiangalia tajiri sio mzungumzaji kwanza.
Yeah.
Haji Manara ndo utasikia kwamba kesho tutakuwa na press conference, ni do or die. Tutakuwa tunaongea, yaani zile alikuwa
Kwa ndio maana hata Simba ikifungwa hawamlalamiki Mo Dewji.
Watu walikuwa wanamwangalia Mo, yeah, alikuwa anamwangalia Haji Manara. Haji Manara ndo nini ndo kila kitu alituaminisha kama tutashinda, tumepigwa. Lakini yeye anakuja kuaminisha baadaye. Jamani, sasa mechi inayofuata ni jicho nyonga kuvunjika au miguu tuache uwanjani. Sisi kwa hiyo alikuwa analeta hamasa fulani hivi, asema hey, jamani hapa sasa Haji Manara akasema hivi. Mo, huyu ndio alikuwa anaongea mara kwa mara kuliko hata na ndio maana akajikuta anakuwa maarufu kuliko boss. Kumbe boss anataka yeye awe maarufu zaidi ya msemaji.
Sasa kitendo hiki ndugu yangu cha kuja kumwambia mchezaji kwamba kwa hiyo Haji ndo anakulipaga mshahara wako.
Mshahara. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta hata huyu anajikuta ya mwisho wa siku ananandia anaondoa.
Huyu inakuwa kwake. Inawezekana ndo ameharibu kibarua hivi.
Ya kabisa.
Yaani ndio hiyo, unajua inakuwaga hivyo yani. Sasa bosi anasema huyu naye ameshaanza na yeye ni kwenye kile kile kikundi eh?
Yaani tu licha hivyo, yani tayari huyu jamaa tayari hata kama hamna mchongo ambao unaendelea, lakini moyoni mwake tayari anajua kwa hapa hivi mimi hivi na kasoro na bosi.
Nahisi lakini hao ndo wategemewa wa Simba, kina Chama, kina Miquissone, hao ndo wategemewa wa Simba. Kwa hiyo hata kama amua Simba kama anakuondoa, basi anasababisha timu inaanza kuteteleka. Hao ndo yani sio kama ndo wachezaji wategemewa wa Simba. Yani ndo hao ndo nyota, iwe isiwe lazima atasema okay, acha tu tuendelee bana tu. Tuwabebebebe tu, lakini unajua zile.
Huyu hapa Mbea anasema je, Manara anakulipa hela ya usajili? Alafu akasema kwamba Mo Dewji bwana alimuuliza Chama akiwa live Instagram wakati alipoulizwa Chama akiwa anamsifia aliyekuwa msemaji wa Simba Haji Manara. Unaona bwana. So anasema kwamba Chama kwa uungwana akamuomba radhi Mo Dewji, na ni baada ya muda kidogo tu Mo Dewji kuwa ameandika hivyo na kujitoa kwenye live hiyo.
Kona alikuwepo kumbe alikuwa wote.
Yani kwamba alimuomba msamaha baada ya kuwa ametoka live, akaenda akamuomba msamaha Mo Dewji, bwana I'm sorry.
Okay. Yeah. Okay. Sawa sawa, mambo yaishe bana ya mambo. Kwa maana yake boss kama boss of course, lakini hakuwa na kosa, unajua yeye huenda alikuwa anasifia kwamba kitu ya unajua lazima kwa mfano labda unajua bana Haji Manara alikuwa ana hamasa, anatutia moyo hata vitu kama vile tunapata nguvu.
Anasifia tu kile moyo wake kinapenda.
Unajua kuna wachezaji pia ambao wameumia, sasa mshikaji kweli katoka kweli jamani, kweli jamani, unajua alikuwa anatupa moyo vitu vile amsa zile za kwake. Akasema acheni ni wakere, kumbe maneno yote yale mwamba alikuwa anajilipia hadi kwenda uwanjani yeye mwenyewe, na ukuta hata nauli ya kwenda kusema acheni ni wakere alikuwa ni pesa yake ya daladala. Mambo ni mazito sana. Lakini
Watu bwana hapa naona wamechukizwa sana hicho kitendo.
yep.
Huyu hapa anasema kwamba sijawahi kuona tajiri wa ajabu kama huyu. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema kwamba jamani, hapa naanza kuhisi hakuna tajiri bali ni msimamizi tu wa mali za familia.
Watu wanaanza kushtukia mchezo.
Huyu hapa anasema kwamba ushabiki unafanya watu washindwe kuona ukweli. Mwanzo hata mimi niliona Haji ana matatizo, ila kwa sasa nimeamini Mondo ana shida. Ameshindwa kabisa kuficha chuki yake, yani ameamua kuonesha live live kwamba alikuwa mpendi Manara.
Kwa maana yake yani watu mwanzoni Manara kipindi anaongea watu walikuwa wanachukulia labda Manara naye huyu naye ndio maana kina Mwijaku alisimama kutetea, lakini mwisho wa siku kwanza watu wanaanza kusema hey, unaonekana kuna kitu ambacho kinaendelea kweli. Lakini mambo ya kazi tu.
Huyu anasema kwamba kuama Simba unabonyeza ngapi jamani? Kisha unabonyeza ngapi ili niweze kutoka niamie zangu toporo walai. Huyu anasema kwamba Mo ni Mswahili pure kabisa, yani hana tofauti na Mzaramo.
Ni Mswahili pure.
E bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.